Barbara Ssanyu ni mwanamke wa kipekee mjini Kampala anayefanya kazi za kuchomelea vyuma. Hapa amepewa taji la mwanamke wa chuma, lakini hilo halikuwa taji lake tangu mwanzo. Baada ya kukataliwa na waajiri kadhaa, aliamua kuanzisha karakana yake ya kutengeneza bidhaa za vyuma.
We have a variety of things we do. We fabricate.
Tunafanya kazi tofauti tofauti hapa. Tunatengeneza milango, madirisha, milango mikubwa ya gereji au tuseme tu kila kitu kinachohusiana na chuma.
Kazi za kuchomelea vyuma huchukuliwa kama kazi za wanaume nchini Uganda. Barbara hata hivyo ameondoa dhana hiyo. Kazi zake maridadi zinawavutia wengi mjini Kampala.
I was so surprised when I saw her on the social media.
Nilishangaa sana nilipomwona kwenye mitandao ya kijamii akifanya kazi za uchomeleaji na pia alikuwa na picha nzuri za kazi zake. Kwanza sikuamini kama ni kazi ambazo zingefanywa na mwanamke, lakini nilimpigia simu na akanifanyia kazi nzuri kabisa, tena kwa wakati.
When I called her, she delivered both on time and on value.
Barbara anabadilisha mawazo ya watu kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii.
I have so many, actually, so many young girls who call me.
Kuna wasichana wengi ambao hunipigia simu wakiuliza iwapo kuna fursa za kujiunga na kazi hii au kama naweza kuwafundisha. Inanipa furaha kuona hata wanawake wanajihusisha na kazi hizi. Jambo hilo linanifurahisha sana.